Wewe ni meneja wa mafunzo. Na vijana hawa wako hapa wanapatiwa mafunzo. Labda ungetuambia ni mafunzo gani hasa wanapewa kwa muda huu wa siku 10 ambayo wako hapa.
Okay, asante sana. Jina langu naitwa Pendo Mandia, ni kaimu meneja wa mafunzo Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na vijana hawa wako hapa, tutawaweka hapa kwa muda wa siku 10 kama ambavyo tulikwisha zungumza, na katika kipindi hicho tutawapitisha katika mambo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanajiandaa vizuri kwenda kukabiliana na changamoto mbalimbali, lakini pia kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya kazi vizuri katika maeneo yale ambayo watapangiwa. Labda kikubwa zaidi, kwanza watafahamishwa kwa ujumla muundo wa taasisi ukoje, watafahamishwa muundo wa vitengo vyao mbalimbali ambavyo watakuwa wakifanya kazi kwavyo, lakini pia watapitia TRA Staff Regulation ambayo ndio kitendea kazi kikubwa kinachokuwa kinawaguide katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku, kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu katika mahali pa kazi. Na vile vile kwa sababu wengi wao watakwenda kwenye revenue operations, watakwenda kukusanya kodi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba katika kipindi cha siku 10 wanapitishwa waweze kufahamu mkataba wa huduma kwa mlipa kodi, ili watakapokwenda kwenye maeneo ya kazi waweze kumhudumia vizuri mlipa kodi wa Tanzania, kwa sababu wao ndio wawakilishi wa Mamlaka ya Mapato katika eneo la makusanyo. Lakini vile vile staff hawa wapya watapitishwa waweze kufahamu vizuri maadili na mwenendo wa mtumishi wa umma. Kwa hivyo tumewaomba wenzetu wa kutoka Government Security Office ili waje kuzungumza nao. Wana muda mrefu, watakaa nao, watazungumza nao, watawaelekeza namna ya mtumishi wa umma anapaswa kuwa, anapaswa kutenda, na watafanya viapo ili waweze kujicommit kwamba wao ni wafanyakazi wa serikali sasa na watakuwa waadilifu katika utendaji wao wa kazi.
Kwa majina naitwa Ulimbakisya Richard Masomelu, ni naibu mkurugenzi wa rasilimali watu. Mamlaka ya Mapato ina jukumu kubwa la kukusanya mapato. Sasa ili hiyo kazi iweze kufanyika kwa ufanisi na kwa kadri na tuweze kutimiza malengo, ni lazima tuwe na nguvu kazi ya kutosha kwa maana ya rasilimali watu. Kwa hiyo kwa muda mrefu taasisi au mamlaka ilikuwa na upungufu wa rasilimali watu ambayo kwa namna moja au nyingine ilikuwa na athiri utendaji wetu. Kwa hiyo hii ajira mpya inatupa fursa sasa ya kuziba yale mapengo yaliyokuwepo na itatusaidia katika kuboresha zaidi utendaji wa majukumu yetu. Lengo la mafunzo ya elekezi ya awali ni kuwapa picha ya jumla ya namna Mamlaka ya Mapato inavyofanya kazi, mgawanyo wa majukumu kwa maana ya organization structure ya mamlaka, na pia kueleza organizational culture kwa maana ya utamaduni, kwa maana ya maadili yanayopaswa kufuatwa na kila mtumishi. Lakini tunaamini kabisa ndani ya siku 10 angalau kwa kiasi fulani watakuwa wameijua mamlaka na pia wamejua nini majukumu yao na nini kinatarajiwa kutoka kwao. Lakini tunaamini watakapoenda sehemu zao za kazi wataendelea kujifunza, lakini angalau katika hatua ya awali wajue nini ambacho kiko mbele yao.
Kwa jina naitwa Emmanuel William Makalukwa. Ya tupo hapa kwenye mafunzo ya orientation course, nafikiri ni siku 10 kama ambavyo tumeelekezwa kwa mujibu wa ile ratiba. Ya hapa tumekuja kupata at least misingi jinsi ya kufanya kazi ya kama ilivyoelezwa kwamba tufahamu organization na structure, tufahamu miko ya kufanya kazi, tufahamu sheria za TRA. Ya mimi nafikiri kubwa ndo hilo, na of course kwa sababu ndo tulikuwa tunaanza, mengine mengi tunategemea kunufaika kadri ambavyo training inavyoendelea au course inavyoendelea.
Kwa jina naitwa Kasilda Pastori Mageda Bundala. Tupo hapa kwa ajili ya training. Kwa ajili ya training, yani tunafundishwa jinsi ya kufanya kazi katika umma. Actually nina furaha na nimefurahi kuwa mmoja wao wafanyakazi walioajiriwa this time. Kwa hata jinsi wanavyotufundisha ni furaha kwa kweli. Kwa tunamshukuru sana Mungu pia kwa kupata nafasi hii ya kuweza kufanya kazi pamoja na umma. Asante.